Mgomo wa wauguzi umeendelea kwa siku ya tatu katika baadhi ya kaunti nchini, huku zingine zikionekana kutia saini mikataba ya maelewano na wauguzi wao ili huduma katika hospitali za umma za kaunti ziendelee kutolewa. Hata hivyo, vuta nikuvute kati ya magavana na wauguzi imeendelea licha ya agizo lililowataka wauguzi kusitisha mgomo huu. Na kama anavyotuarifu Kadzo Gunga, swali ni je, ni nini haswa wanachotaka wauguzi?
Ndiyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Kisumu, wauguzi wakiapa kutorudi kazini hadi mkataba waliotia saini na serikali tangu mwaka wa 2017 kutekelezwa. Mkataba unaodai kuongezwa kwa marupurupu ya wauguzi pamoja na ya sare zao za kazini. Lakini je, ni ipi haswa taswira kamili ya muuguzi punde tu anapoingia kazini? Emma Adhiambo, muuguzi katika zahanati ya Manyatta, kaunti ya Kisumu, anatueleza.
How two nurses are supposed to manage a level 2 facilities that is supposed to generate or conduct deliveries. Those are solely resting on the nurses' hands. You're supposed to operate day and night. You're supposed to operate 8 to 5 and then again be on standby in the night.
Kisumu County as a whole has got only 800 nurses distributed all over to the dispensaries.
Even dispensaries.
Emma amehudumu kama muuguzi tangu mwaka wa 2004. Anaeleza jinsi hakuna cha kusifia kuhusu maisha yake kwa miaka yote hiyo, akisema huenda mgomo huu angalau ukawafaidi.
I wonder who in Kisumu pays their rent at a rate of 3,500. I wonder which house costs 7,500.
Japo kila kaunti ina kilio chake, wengi wanadai marupurupu yaliyoafikiwa kwenye mkataba huo wa zaidi ya miaka miwili sasa. Na katika juhudi za kutafuta suluhu, wawakilishi wa wauguzi walifika mbele ya kamati ya leba na masuala ya jamii kutathmini hali, na hapa jipya likazuka.
Most in fact, all the counties factored their budgets, and it was passed. Most of them have passed their budgets. But here, COG is the animal in the house, the elephant in the house. COG is the one which is advising the counties. We have communications that they should not pay.
So we want to understand where they're getting their power to issue objections or no objections to CBAs that are actually legal documents.
The county should stop this illusion where they decide money that belongs to nurses, they divert and go and construct cattle dips. They decide to build sheds and some funny, funny structures.
Katika ripoti hii iliyowasilishwa na muungano wa wauguzi, ni kaunti 4 kufikia sasa ambazo zimetekeleza mikataba, ikiwemo kaunti ya Mombasa, Migori, Machakos na Kwale. Kaunti ambazo zimesitisha mgomo kwa kutia saini mkataba ikiwemo kaunti ya Mandera, Tharaka Nithi, Vihiga, Nyandarua, Kiambu, Kitui na Nairobi. Na kaunti ambazo hazijagoma na ambazo mazungumzo na wauguzi yamekuwa yakiendelea ni pamoja na kaunti ya Baringo, Laikipia, Nyamira, Isiolo, Kakamega, Lamu, Kilifi, Kericho, Turkana, Kajiado, Bungoma, Uasin Gishu na Nandi. Sasa mkutano ulioitishwa na kamati ya leba katika bunge la Seneti baina ya muungano wa wauguzi nchini, baraza la magavana, wizara ya fedha pamoja na tume ya kutathmini mishahara italenga kupeana mustakabali wa mgomo wa wauguzi hususan katika kaunti 22 ambazo zilifeli kutekeleza mkataba uliotiwa sahihi mwaka wa 2017, angalabu kuondolea Wakenya dhiki ya magonjwa. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.